Uvunjifu wa amani na uhalifu, niwaombe mtoe taarifa haraka katika vituo vya polisi vilivyopo karibu yenu ili hatua stahiki zichukuliwe. Jukumu la ulinzi wa taifa letu ni la kwetu sote wa Tanzania, sio jeshi la polisi na vyombo vingine peke yake. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania wote kuwa hali ya usalama wa nchi yetu ni shwari, na hivyo ninawahimiza kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii bila kuwa na hofu yoyote. Wananchi wote muwe huru kushiriki katika shughuli za kisiasa, hususan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka huu ambazo zitaanza wiki ijayo, pamoja na siku ya kupiga kura ya Oktoba 29, 2025.